Watu wa Mungu, tatizo kubwa ambalo Paulo analishughulikia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mpaka ya 14 ni hali au tabia ya Wakorinto kumisuse karama au kuabuse karama. Kuna mambo fulani Wakorinto walikuwa wanadhani ambayo sio msingi wa karama wala sio maana ya karama. Nitakutajia matatu alafu ndio nitakuwa namaliza somo langu. Jambo la kwanza, Wakorinto walidhani karama za Roho ni kipimo cha spirituality, ule urohoni wa mtu. Hata wewe pia sio unadhani hivyo kwamba mtu ambaye ananena kwa lugha sana ndio yupo rohoni kuliko wewe ambaye uneni kwa lugha, si ndio? Wewe unadhani hivyo kwamba mtu ambaye anaweza akasimama na kutoa unabii huyo ndio yupo rohoni sana kuliko wewe. Mtu ambaye anaweza akaponya, kaombea watu akapokea uponyaji, yupo rohoni kuliko wewe. Sasa jibu sio kweli. Karama za Roho Mtakatifu sio kipimo cha urohoni wa mtu, au sio kipimo cha kiasi gani mtu yupo rohoni. Sio kipimo. Sio kipimo kabisa. Kwa Wakorinto wengi baada ya kuwa na hiyo misconception, walikuwa wanatamani kuwa na karama ili waonekane watu wa rohoni zaidi. Na hata hivyo wenyewe walicategorize hizi karama, wakadhani kwamba katika karama zote ni karama ya kunena kwa lugha tu ndio inaweza ikamuonesha kwamba mtu yupo rohoni kiasi kikubwa kuliko karama nyingine zote. Kwa hiyo wote wakawa wanapigania kunena kwa lugha. Kwa mtu ambaye anena kwa lugha alikuwa anaonekana hayupo rohoni kuliko wengine. Wale wanaonena kwa lugha wakawa wanaonekana kwamba ni wa rohoni kuliko wengine. Sasa Paulo anawaandikia hii barua kuwaambia nyie mnashindwa kuelewa nini karama zinamaanisha na zinafanya. Ndio maana kwamba sitaki mkose kuwa na ufahamu, sitaki muwe wajinga kuhusiana na habari ya karama za rohoni. Kwa wao walidhani kwamba kuwa na karama za rohoni hasa kunena kwa lugha ni kuonesha kiasi gani upo spiritual kuliko wengine, kitu ambacho sio kweli. Sio kweli. Sasa angalia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza. Paulo anaanza kuwajibu, kuambia nini ni kipimo cha urohoni na nini sio kipimo cha kuwa rohoni. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14, katika tafsiri ya Kiingereza anasema make love your aim, si ndivyo? Huko anasema ufuateni upendo. Kinachoweza kupima kiasi gani mtu yupo rohoni ni upendo. Na naielezea vizuri. Utagundua upendo ni moja ya sifa ya tunda la nini? La Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kinachopima kiasi gani mtu yupo rohoni sio karama za Roho Mtakatifu, ni tunda la Roho Mtakatifu. Na kwa sababu tunda la Roho Mtakatifu ni matokeo ya maturity, spiritual maturity, kwa kinachopima kiasi gani mtu yupo rohoni ni uwezo wake wa kukua kiroho. Spiritual maturity ndio inayopima. Ile spiritual maturity inapima kiasi gani mtu yupo rohoni. As a matter of fact, wake anazungumza kwamba kiwango cha kiasi gani mtu yupo rohoni huwa hakionekani kwa uwezo wa mtu kufanya mambo ya rohoni. Si ndio? Huwa kinaonekana kwa uwezo wa mtu kufanya mambo ya mwilini kama mtu wa rohoni. Nairudia. Kiasi gani nipo rohoni haionekani kwa uwezo wangu wa kufanya mambo ya kiroho, ila inaonekana kwa uwezo wangu wa kufanya mambo ya kimwili kama mtu wa rohoni. Nikiwa naenda kazini na nena njia nzima mpaka naingia kazini, hiyo haipimi kama mimi ni mtu wa rohoni. Lakini nikiwahi kazini, nikaweza kushirikiana na watu ambao hawajaokoka, nikawaonyesha upendo wa kweli, inaonyesha kiasi gani mimi ni mtu wa rohoni. Kwa sababu hali ya kiroho ya mtu huwa inapimwa kwa uwezo wa mtu kufanya mambo ya kimwili kama mtu wa rohoni. Tunakumbuka assignment ya kwanza Mungu alimpa Adam ni nini? Ilime na kuitunza bustani. Wajibu wa kimwili kabisa, lakini si kwamba Adam alichafua hali yake ya kiroho, alishindwa kufanya ule wajibu wa kimwili vizuri. Akawa akilima hakuna matunda kwa sababu ile hali ya urohoni imeshafanyaje? Imeshachafuka na kuharibika. Kwa hao jamaa wanaanza kuambiwa na Paul kwamba make love your aim. Fuateni upendo, kwa sababu upendo ndio alama ya kiasi gani mtu amekomaa kiroho, au ndio alama ya urohoni wa mtu, ile spirituality ya mtu. Lakini pia anawaambia kwamba sio tu upendo peke yake, sawa, zitamanini karama, lakini sio karama moja, ni karama zote. Nimekuelezea vizuri. Wao walidhani kwamba karama pekee inaweza kupima kwamba au kuonyesha kiasi gani hapo rohoni ni karama ya kunena kwa lugha peke yake. Kama ambavyo leo kila neno kwa lugha huwa anadhaniwa kwamba yupo rohoni kuliko wengine. Ndio tatizo ambalo pia Wakorinto walikuwa nao. Kwa Paulo anawaambia kwamba kwanza ni issue ya upendo. Cha pili, sio tu baadhi ya karama, ni karama zote ndizo zinazotakiwa katika maisha ya mwamini. Karama zote.
Alafu cha tatu anawaambia kwamba tamanini sana karama ambazo zina uwezo wa kujenga zaidi. Hebu naomba mama nisomee mstari wa kwanza hapa. Anazungumza vizuri. Katika mstari wa kwanza anazungumzia hayo matatu.
Fuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Aha. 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 Umeona? Anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama zote za rohoni, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Kwa nini anasema mpate kuhutubu? Nitaielezea vizuri katika mstari wa pili mpaka wa 5. Kuhutubu maana yake ni nini? Ni kuhutubia. Katika tafsiri ya Kiingereza najua ametumia neno kuprophesy. Kuprophesy sio kutabiri tu katika sense ambayo Paulo anatumia pale. Maana yake ni kufanya hichi ninachokifanya mimi hapa. Unajua unabii wengi tumechanganywa sana. Unabii tunadhani kwamba ni kuambiwa mambo ya mbele. Sio hivyo. Ninachokifanya mimi hapa ni unabii. Natoa unabii hapa. Nazungumza kwa sababu unabii una cover hizo three dimensions. Mambo yaliyopita, mambo yaliyopo na mambo yajayo. Kwa sababu ya uchanga wa watu wamepumbazwa na kuambiwa mambo yajayo, kitu ambacho hata wabashiri wanaweza akafanya. Mimi nakwambia maneno hapa ya Mungu ambayo kimsingi ni unabii. Neno lake ni unabii. Kwa ninachokifanya hapa nakupa unabii, kwa sababu unabii una cover hizo three dimensions. Kwa hiyo anasema kwamba mpate zaidi sana kuhutubu. Kwa nini? Katika mstari wa pili mpaka wa 5 anatoa sababu za kwa nini kuhutubu ni jambo zuri. Anasema mtu anaponena kwa lugha huwa anajijenga yeye, si ndivyo? Lakini mtu anapohutubia analijenga kanisa. Wala Paulo hakatai kunena kwa lugha, lakini nataka ifahamike kwamba tunapokuwa katikati ya kusanyiko kama hivi tulivyo, zipo karama ambazo zikitumiwa zinaleta nguvu zaidi kuliko zingine. Katika kusanyiko napowafundisha hivi neno la Mungu, mnaelewa sana kuliko nikianza kunena kwa lugha, si ndivyo? Kwa napofundisha na kujenga zaidi, nikiwa nanena kwa lugha najijenga mimi zaidi. Tena huko mbele anazungumza kwamba nikiwa nanena kwa lugha hata akili yangu haielewi naomba nini, lakini roho yangu inaelewa na Mungu anaijenga zaidi roho yangu. Kwa Paulo anawaambia wa jamaa, mnapokutana kanisani msianze kuoneshana umwamba kwamba mimi nipo rohoni kuliko wewe, kiasi kwamba mnaacha kuhubiriana, mnaanza kunena kwa lugha. Sasa lugha ambazo wengine hawazielewi hazina msaada, hazina msaada. Na Paulo hakatazi watu kunena kwa lugha ndani ya kanisa, lakini hataki lugha itumike kama means of communication. Budo shakara bonde sekaraibo shakata vyovyote vile. Umenielewa? Au sikanielewa? Lakini hapo kufundisha hapa si unanielewa? Paulo anataka karama za namna hii zipewe kipaumbele zaidi. Watu wa Mungu tunaenda pamoja hapo. Hakatai kunena kwa lugha. Lakini lugha katikati ya kusanyiko kama hivi sio useful sana. Ni msaada kwako wewe. Hata ukiwa katika kusanyiko ni msaada kwako ukiwa unamuomba Mungu. Lakini sio katika kusanyiko kama hivi. Kwa Paulo anatoa sababu katika mstari wa 2 mpaka wa 5 kwa nini lugha ni muhimu kuliko kwa nini kuhutubu ni muhimu kuliko kunena kwa lugha. Na anazungumza kwamba lugha inaweza ikawa muhimu kama tu itatafsiriwa. Kwamba mimi nikinena kwa lugha alafu nitafsiri kile ambacho nimekisema ili kiweze kueleweka. Kama huo ujumbe ulikuwa ni kwa ajili yenu kanisa. Ni kitu cha ajabu nikisema jamani ninao ujumbe kwa ajili ya Mungu, kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kanisa, mkaniambia karibu sana. Alafu nikaanza kunena kwa lugha, alafu nikasema Bwana ndivyo anavyosema. Wote mnakaa anasema nini sasa? Maana nimepiga lugha nyingine pale hamuelewi chochote. Lugha nyingine. Kwa kama nitakuwa na ujumbe wa Mungu kwa ajili ya kanisa, nikauwasilisha kwa kunena kwa lugha, lazima pia niombe tafsiri. Kwamba Mungu nisaidie kutafsiri hiki kitu ili hawa watu waweze kuelewa. Hebu mama soma mstari wa 2 mpaka wa 5 tukiwa tunamalizia hapa. Zimebakia dakika ngapi? Dakika 8 ili ifike lisali 1.5 kwa ajili ya session hii ya kwanza.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye.
Aha.
Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Tuishie tu kwanza hapo. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha, yeye anayehutubu ni mkuu kuliko anenaye kwa lugha, si ndivyo? Hana lengo la kuikandamiza lugha, anasema isipokuwa anena kwa lugha akifasiri, hapo ni fresh.
Anazungumza namna ambavyo hizi karama zinaweza zikalisaidia kanisa. Lazima zieleweke kwa watu. Mimi ndio maana nipo against na wale watumishi ambao wanasema kwamba anaongea kitu anasema huwezi ukaelewa hichi kitu. Yaani ni kikubwa huwezi. Sasa kama siwezi kuelewa kwa nini unaongea? Kwa nini unaongea? Kwa nini unaongea kama siwezi kuelewa? Kwa sababu lengo ni kwamba nielewe. Mimi nakaa pale saa moja na nusu nazungumza na wewe, kama naongea vitu ambavyo huwezi kuvielewa, maana yake hamna ninachokifanya. Hamna ninachokifanya. Kwa sababu lengo ni, na nipo against na wale watumishi ambao waga nahubiri mambo magumu. Yaani anahubiri kitu anataka akiweke kwenye maneno magumu sana ili ikupe shida kuelewa, useme jamani nondo yule. Mimi ninachoelewa ni kwamba mtu nondo ni ambaye anaweza akahubiri concept ngumu katika maneno rahisi. Ukaelewa concept ngumu akaipresent katika namna rahisi kabisa na ukaielewa. Huyo mtu ni nondo kuliko kila mtu. Na Mungu atusaidie sana. Kwa kusoma sura ya mstari wa 6 mpaka wa 12, Paulo anaendelea kutoa zaidi illustration kwamba kama itasikika sauti ambayo mimi sijaielewa, maana mimi ni mjinga kwa ile sauti. Kwa kama mtu atanena kwa lugha na mimi nisipoelewa kile ambacho ananena kwa lugha, maana mimi ni mjinga, sijaelewa kile kitu. Kwa lazima mtu ajifunze kutafsiri lugha, hasa kama ujumbe anaotoa katika ile lugha unahusu kanisa. Paulo hakatazi kunena kwa lugha, narudia. Kama unaomba maombi yako binafsi au unaomba tu alafu Roho akakupeleka kwenye lugha, alafu kamaliza kunena kwa lugha, mimi nitakuwa mjinga nikwambie sasa tutafsirie. Kwa sababu ile ilikuwa haihusu kanisa, si ndivyo? Lakini kama utasema jamani ninao ujumbe kwa ajili ya kanisa, au amekuja Pastor Samu hapa, jamani tumkaribishe Pastor Samu atuhudumie, nikaweka Biblia nikasoma andiko moja alafu nikaanza kunena kwa lugha, nimeharibu. Labda kama nitatafsiri, nimeharibu. Na Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nadhani baada ya kukupa hiyo concept unaweza ukaelewa sasa the rest ya hiyo chapter ya 14 ya kitabu cha Wakorinto. Si ndio? Unaweza mwenyewe ukisoma unaweza ukaelewa kile ambacho Paul anazungumza. Kwa hiyo Paul anataka kuelezea kwamba kunena kwa lugha kuna maana kama kuna tafsiriwa na kunasaidia watu wengine kuweza kuelewa. Kwa hiyo tumeangalia misconception ya kwanza ni hawa jamaa kudhani kwamba kunena kwa lugha ndio karama ya kiroho zaidi kuliko karama zingine. Misconception ya pili waliokuwa nayo ambayo nahitaji tu sitaizungumzia ni kudhani kwamba hii nayo nimeizungumzia kwamba karama za roho zinapima kiasi gani mtu ni mtakatifu. Ha? Sio kweli. Mtu anaweza akawa, Paulo anasema kwamba anaweza nikawa na karama hata za kuhamisha milima, uwezo wa kuhamisha milima. Anasema kama sina upendo mimi ni kitu bure. Kwa tunda la Roho matters a lot kuliko hata karama. Tunda la Roho. Paulo anataka tu balance. Kama nitakuwa na uwezo wa kutoa unabii nifanye kwa upendo. Kama nitakuwa na uwezo wa kufanya chochote kile ambacho ni karama ya Roho nifanye kwa upendo. Ni upendo ndio umenifanya mimi nikae hapa kukufundisha. Ni upendo ndio umekufanya wewe ukae hapo kunisikiliza, si ndio? Bila upendo isingewezekana. Isingewezekana. Na jambo la tatu, Wakorinto walidhani kwamba karama za Roho zipo ku replace mpangilio katika ibada. Kwamba as long as tuna Roho wa Mungu hamna haja ya kupanga mpangilio, kwamba praise team atasimama saa ngapi mpaka saa ngapi, mhubiri atakuwa ni nani. Wao walikuwa wanafika tu ibadani, yeyote ambaye Roho anamshika siku hiyo anasimama mbele, anaanza kuongea au anaanza kuhudumu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anashughulika pia na tatizo la order au utaratibu na mpangilio katika ibada, kwamba Roho Mtakatifu sio mbadala wa utaratibu, yeye ni roho wa nini? Wa utaratibu. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Tuishie hapa. Hii ni session ya kwanza kwa leo. Naomba niruhusu kama kuna maswali. Kama kuna maswali watu wa Mungu katika mengi ambayo nimeyazungumza kuhusiana na kunena kwa lugha, kama kuna swali.